Hamis Hassan Haji, mstahiki meya wa Baraza la Manispaa Magharibi B Unguja. Kimsingi ni kwamba kama meya, majukumu yangu ni kusimamia taasisi ya kimanispaa pamoja na mambo yake yote yanayofanywa kwenye Baraza la Manispaa, lakini ikiwemo kuongoza vikao vya waheshimiwa madiwani na pamoja overall ya kusimamia manispaa kwenye kazi zake kwa ujumla. Kimsingi ni kwamba kazi za manispaa ni usafi, hilo ni primary kwa manispaa, kusafisha maeneo yetu yote ikiwemo kwenye masoko yetu, mitaa yetu, na kuondoa taka kupeleka Kibele kwenye utaratibu wa kawaida. Lakini hiyo kama haitoshi, kama manispaa tunashirikiana na vikundi mbalimbali kwenye shehia zetu kusafisha shehia zetu na kuondoa taka. Kiukweli kabisa vikundi hivi vinatusaidia vya kutosha kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa kama hii usafi ni primary kwetu sisi kama manispaa. Lakini jambo letu la pili ni kudili na wajasiriamali wetu. Wajasiriamali wetu ni kazi yetu ya pili kama manispaa, kuhakikisha kwamba wanakaa kwenye maeneo salama na safi kwa kufanya biashara zao. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuelekea kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama sisi Manispaa Magharibi B tumepata fursa ya pekee, manake ni fursa ambayo manispaa nyingi hakuipata. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais 100%, katusaidia vya kutosha kutupatia masoko mawili makubwa kwa Zanzibar, soko la Mwanakwerekwe na soko la Jumbi. Manake soko la Mwanakwerekwe tunakwenda sasa kuondoa kiu ya wafanyabiashara kufanya biashara barabarani. Umalizikaji wa soko lile, manake lazima sasa kama msimamizi wa manispaa nende nikasimamie kwamba kila mmoja akafanya biashara ndani ya soko. Na ukubwa wa soko unaweza unachukua watu karibuni 5,000 at a time, pamoja na magari, maduka. Kwa hiyo hakutakuwa kuna sababu ya kwamba mtu kufanya biashara nje ya soko la Mwanakwerekwe. Hali kadhalika tunakwenda kuondoa tabu za wafanya biashara wanaofanya biashara kwenye hali ngumu kwenye soko la Jumbi kwa sasa. Kumalizika kwa soko, tunakwenda kuwaweka ndani kwenye mazingira mazuri, watafanya biashara vizuri. Kama manispaa sasa tutakukusanya kodi vizuri, manake itakuwa kila kitu kimejiseti kwenye mpangilio wake. Hakutakuwa kuna ubabaifu kwamba huyu kalipa, huyu hajalipa, huyu kalipa, maana watu wote watakuwa tuna database nzuri, tunawajua watu kwa mipango, tutakodisha vizimba kwa mipango maalum ili kila mmoja afanye biashara pahala salama. Ile azma ya Chama cha Mapinduzi tuifikie, lakini azma kubwa ya Mheshimiwa Rais kuwasaidia wajasiriamali tutakuwa tumeenda kuifikia 100%. Na wakati tunaelekea kwenye miaka 60 ya sherehe za Mapinduzi, waheshimiwa madiwani wa manispaa hii watekeleza miradi mbalimbali kwenye maeneo yao. Maana yake hii ni chocheo ya maendeleo, si miradi pasei, lakini ni kuondoa changamoto ndogo ndogo ambazo ziko kwenye maeneo yetu. Na tayari waheshimiwa tayari wako kwenye harakati, mwenye mradi wa tenki la maji anafanya. Kwa mfano kama mimi kwenye wadi yangu ya Fuoni Kipungani, priority kubwa ilikuwa kwa wananchi wanahitaji ulinzi na usalama, na walimuomba Mheshimiwa Rais kwamba awajengee kituo cha polisi kule kwenye shehia yangu, kwenye wadi yangu Fuoni Kipungani. Mimi nikaona busara kwa jambo hili ambalo kama manispaa Mheshimiwa Rais ametufanyia, anatujengea hospitali, katujengea masoko, katujengea barabara. Hichi kituo cha polisi cha milioni 90 ni kitu kidogo sana kumpa Mheshimiwa Rais. Kwa nikaamua kwa dhati kuki engage kwenye mradi wangu kama mradi wa diwani kukijenga kile kituo cha polisi, na tunakwenda nayo stage ya mwisho sasa kabla kukiezeka biidhnillahi taala. Tunategemea rasmi kwamba kwenye sherehe zijazo za Mwenge basi kile kituo kitakuwa kimefika mahala pazuri zaidi, kama si kufanya kazi moja kwa moja. Kipekee ni washukuru sana wa majeshi mbalimbali ambao tunakuja kushirikiana nao kwenye mambo ya usafi kama manispaa, lakini kuna vikundi vya mazingira vya vyuo vikuu tumeshirikiana sana kwenye usafi Fuoni kule kwenye wadi yangu tulipanda miti ile mipams karibuni 65, na bahati nzuri niseme wazi kwamba Wananchi wa Fuoni ile miti wameipokea vizuri, maanake sina hata mti mmoja uliokufa kwenye miti 65 ambayo niliipanda mwaka jana. Kwa hiyo bustani na kwenda vizuri, na niwaombe wananchi wangu, kwa sababu ile nilianza kwenye baina mpaka wa wadi na wadi, waendelee kuitunza ili ilete haiba nzuri kwa Zanzibar yetu na magharibi yetu iwe magharibi ya kijani. Na mwisho, naomba nichukue fursa hii kwa wawekezaji mbalimbali kuwakaribisha kwenye manispaa yangu ya Magharibi B kuja kuwekeza mambo mbalimbali. Kwa mfano, tuna eneo letu la Kiembe Samaki, tunahitaji watu kuwekeza pale ili kubadilisha mazingira ya eneo lile, lakini at the same time watu kuwapatia huduma, lakini pia kama manispaa kupata income kubwa. Kwa mfano, sasa hivi tuna mpango wa kujenga abatwa kule Kisakasaka. Tunakaribisha wawekezaji ambao wako serious na jambo hili, waje tukae chini pamoja, tukubaliane, tujenge abatwa la kisasa ili kwa kuendeleza nchi yetu. Na kuna maeneo mengi inawezekana kama manispaa hatujaona kama ni fursa, basi kama yuko mtu ambaye anataka kuwekeza, tunawakaribisha muda wote, wakati wote. Hatuna urasimu kwenye jambo hili kwa sababu tuko kidhati ya moyo, tunataka kumsaidia Mheshimiwa Rais ili afikie lengo lake la kuibadilisha Zanzibar baada ya muda mchache.